Kanyari siku hizi, huyu Kanyari siku hizi hatoki live na sitatoka. Mbona wewe uko live? Mbona watu wanataka nitoke live na nyinyi mnakaaga live hapo, mnakuaga ndio tutakuaga na nyinyi, chenye mnakulaga tunakula ya nyinyi. Sitatoka. Kanyari ameingia, chenye mnakulaga lazima mnigawie.
Vicky na Liam anasema kwa US.
Tunakula na nyinyi. Ako US.
Anasema kwa US.
Mungu akubariki sana Vicky na Riam ukiwa pande ya USA. Please andika message uko wapi? Watu wanataka nitoke TikTok niende wapi? Mimi sitoki to.
Mbona hawa wako huku?
Mbona mko TikTok?
Na mnataka wewe utoke?
Ati Kanyari ako TikTok anakula pesa zetu. Nitakula pesa. Ile mnakulaga tunakula nayo. Watching from Germany, mi nimehubiri miaka 20, 20 years nikihubiri. Nimepigwa, nimeongelelewa vibaya na bado niko. Wewe hata hujawahi sukumwa na umbu na unaanza kuongea kinyume ya Prophet Kanyari. Wewe ni mtu mdogo sana. You are very small. Wewe is small. Wewe unasema Kanyari atakufa, nitakufa kabla wewe ukufe. Wewe utakufa kabla mimi nikufe. Utakufa. Wala watu wanasimama tu kwa sababu Prophet Kanyari. Wewe unaona tu Kanyari, ukimention Kanyari kanisa yako ndio itajaa. Unajua kuna watu wanaonaga wakitaja jina Kanyari kanisa yao inajaa. Hey, Kanyari ni wa ngoma, Kanyari ni wa shetani. Ati kanisa yako itajaa kwa sababu umeongea mambo ya Kanyari. Wewe hujui wapi nimetoka. Mimi nimeteseka hii Nairobi. Mimi nimehangaika hii Nairobi. Nimelala njaa kwa hii Nairobi. Mpaka leo hii ndio Mungu amenibariki. Watu tu wanaanza kusema sijui Prophet Kanyari, sijui wa 310, sijui nini. Wewe itisha 410 uone kama utatumiwa na mtu. Wewe unafikiri kutumiwa pesa ni rahisi? Wakati huo nilikuwa naitisha 310, nilikuwa naitisha 310 na watu wanatuma. Nilikuwa nasema panda mbegu ya 310 na inatumwa. Wewe jaribu kuitisha. Kwa nini unanisikilia wivu? Wewe unataka kuongea kinyume changu juu niliitisha 310. Si wewe uitishe 410 uone kama utatumiwa. Wewe itisha 110 uniambie nani ambaye atakutumia. Hakuna mtu atakutumia. Unajua kuna watu wanapenda kutrend na jina ya Kanyari. You just want to trend with my name. Kama mimi ni mbaya hatuwezi kuwa wazuri wote. Kama mimi ni mbaya hatuwezi kuwa wazuri wote. Kuna wazuri basi na mimi ni basi ni mbaya. Mimi ni mbaya na nini? Kwa sababu nimeambia watu wapande mbegu, watoe sadaka, watoe. Na kuna mtu alisema eti King Rosso anapeanaga lion na King Rosso ni Illuminati. Wewe King Rosso Illuminati, nitumie hiyo 50,000 ya lion. Si wamesema wewe ni Illuminati nitakufa, nitumie lion 4 ndio nikufe haraka. Walisema namna hii kwamba King Rosso akikutumia lion unakufa. Mimi naomba tu King Rosso nitumie lion 5 na uongeze zingine 5. Nikitaka kukufa let me die. Wacha nikufe. I don't owe anybody. Tafadhali King Rosso, kama unanisikia. Walisema kuna pastor nisikia akisema ati King Rosso ni Illuminati. Hawa mapasta wengine hata ni wajinga sana. Niweke moderator pastor. Weka, si, I don't know. Thank you. Mama Ushindi Jones, niweke moderator. Kuna mtu anasema I don't know, sijui moderator ni nini. Asante. Kuna mtu anasema ya kwamba hapa hatuwekangi namba ya simu. I don't know. Nachukua nafasi hii kukualika ibada ya Sunday. Nitakuwa na ibada kubwa sana on Sunday. Nairobi ndani ya Germany, I welcome you. Kama unaweza kuwa live, naweza kukualika. Na kuna watu tu wanaweza kuja hapa katika wall yangu hapa juu tuongeongee, sio lazima. Kuna mtu anasema moderator ni wa kublock wala watu wanaongea matope. Oh, mimi sijui wanawekagwaje. Nimeweka simu sauti. Ha? Nimeweka simu sauti.
Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Shetani ameingia TikTok. Be aware. Guard your soul. Wanawake, guard your soul. The Satan is here Reap big. Only 30% is going to remain on the good side. 70% are lost on TikTok. Which side are you going to be when the tsunami comes? Because tsunami is coming. Tsunami is coming on TikTok. Tsunami is coming on TikTok. And this is the only modern place for young people to thrive. This is the only modern way of communication. And Satan has arrived. And he has arrived to destroy. Be vigil. Wake up, people. Wake up. Are you going to be harvested? Are you going to belong to the other side of darkness? Because there is darkness. There is darkness on TikTok. Light iko tu kidogo hivi, and the people who are going to stand with that light are going to be very few. And I am the chosen one that must be brought down. I am the head of that light that must disappear on TikTok for Satan to rule. Na mimi nimesimama ngangari, hakuna mali ninaenda. There is nowhere I am going. I am that light that must be taken out of TikTok for darkness to reign. And I have refused. I am not disappearing on TikTok. Ninakaa hapa ngangari like yesterday. You go and bring a new chapter, niko hapa. You go and bring a new one, niko hapa. The darkness on TikTok is 70% at the moment. Only 30% is safe. Where do you belong? Where do you belong? Ask yourself, where do you belong? TikTok is ruling the world, and TikTok is the end of time. Eh? Watu, marriages are breaking because of TikTok. Accidents are happening because of TikTok. People are going because of TikTok. Manyumba zinachomeka because of TikTok. Friendships, people are losing friendships because of TikTok. TikTok, TikTok. Left, right, center, north, south. TikTok, TikTok, TikTok. Where do you want to belong? TikTok is the end of time. Everybody wakes up with a phone in their hand, and some people go to bed with a phone in their hand. Watu wanaabudu TikTok literally. Watu wanaabudu TikTok literally. Is this normal? Ask yourself. Are you one of these people who have fallen prey on this TikTok issue? And which side are you? Are you on the darkness or are you on the light? Because TikTok is harvesting souls. TikTok is harvesting soul, innocent souls.